Mtazamaji, kwenye kipindi cha leo kina mambo mazuri sana. Sehemu yetu ya kwanza ya saiti leo tupo na mtaalam ambaye anakuelezea ni jinsi gani kama unataka kujenga nyumba ya kisasa, basi yeye atakuelezea nyumba hii ya kisasa ambayo paa lake halionekani, unatakiwa uizingatie vitu gani ili uweze kupata nyumba nzuri ambayo haiwezi kuvuja.
Bonding ni zile dawa ambazo zinazuia maji yasiingie ndani ya nyumba. Sio kila bati linafaa kukaa kwenye ukuta na sio kila bati pia linafaa kukaa Dar es Salaam. Kuna mabati hayafai kukaa Dar es Salaam.
Kwenye fahari ya nyumba tupo na mtaalamu atatuelezea unapojenga nyumba ya kisasa mazingira ya nje yanapaswa yaweje ili kubeba muonekano wa nyumba yako.
Nyumba inatengenezwa nzuri, ndani nje safi, lakini unakuta mazingira ya nje kwa maana ya garden inakuwa either haipo au hakuna utaratibu wowote ambao unaonyesha kwamba hapa kuna kitu fulani kimedesigniwa. Kwa hiyo unapo design kwa maana landscape nzuri na garden nzuri ina reflect uzuri wa nyumba kwa ndani.
Tutakuwa na mtaalam pia kwenye sehemu yetu ya fahari ya nyumba uweze kujua ni jinsi gani basi na ubadilishe muonekano wa nyumba yako ionekane ya kupendeza. Kipindi cha leo kizuri sana. Wewe niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo. Kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site tunaongelea kuhusiana na jinsi gani unaweza ukapaua nyumba ambayo imejificha paa lake kwa ubora wa hali ya juu. Tuko hapa na mtaalamu anaitwa Makito, atatuambia kwanza, ikiwa unataka kujenga nyumba ya namna hii, kwanza ununue mbao za aina gani, maandalizi ya kupaua eneo lako yanatakiwa yaweje ili uweze kuhakikisha kwamba haupati nyumba ambayo inavuja. Makito, habari za kazi, mambo yanaendaje? Asante sana. Kwenye ujenzi kumekuwa na aina nyingi za nyumba, na hasa katika swala la muonekano wa paa. Sasa hivi kila siku kunakuja na aina tofauti tofauti. Paa hili la halionekani tunasema ni hidden roof. Ni paa ambalo watu wanapenda nyumba za namna hii, lakini kumekuwa na changamoto sana sana sana. Kwanza, wakati wa kupaua nyumba kama hii, nyumba yenyewe wakati wa kujengwa inajengwa vipi kulipokea paa la namna hii? Pili, vitu gani vinahitajika wakati wa kulijenga sasa paa ili lisiweze kuvuja?
Cha kwanza ni kumtafuta mtaalamu ambaye ni mtaalamu halisi wa mapaa ya Aiden. Baada ya hapo, maandalizi yanayofuata ni ya dawa. Huyo mtaalamu, nikimzungumzia mtaalamu, lazima afahamu matumizi ya chemical zote ambazo zinazuia dawa kwenye kila sekta, kuanzia kwenye plaster, mbao na aina ya bati inayotakiwa pia kukaa kwenye Aiden. Sio kila bati linafaa kukaa kwenye Aiden. Sasa tukienda hatua ya kwanza, kinachofaa kukaa kwenye plaster, lazima uwe na chemical ambazo ni Fitbond CPR, Sika Light pamoja na chemical nyingine.
Lakini kabla haijafikia matumizi sasa ya kemikali ya kudhibiti kuta na vitu kama hivyo, wakati wa kujenga kwenye upande wa kuta pamoja na urefu wa nyumba na madirisha yasiweze kuingiza maji, vitu hivi vinakuwaje kwenye design?
Kikubwa kabisa ambacho watu wengi wanatakiwa wakizingatie ni urefu kwanza wa nyumba na sehemu gani nyumba inaenda kukaa. Hivyo ndo vitu vya kwanza ambavyo ni muhimu kabisa kabisa kabla ya vyote, kuzingatia sehemu unayoenda kufanya ujenzi. Cha pili, urefu wa hiyo sehemu, kama ina mwinuko inatakiwa iweje, kama haina mwinuko inatakiwa iweje. Kwa hiyo hayo yote yanatakiwa kufanyika kabla ya kuanza kazi site.
Vipi kuhusiana na mchoro wa nyumba? Kwa sababu paa lile la juu linakuwa halitaonekana, maanake madirisha yatakuwa yana uwezo wa kuingiza maji. Vipi kwenye design toka mwanzo inafanyika kitu gani?
Ukizunguka hii nyumba utakuta tumeweka mikingio ya maji ambayo ile mikingio tayari ina bonding. Bonding ni zile dawa ambazo zinazuia maji yasiingie ndani ya nyumba. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kuzingatia kikubwa zaidi. Kitu cha pili, tukienda kwenye upande wa roof sasa. Pia mbao. Kama mbao yako sio imara, sio mbao nzuri kama hizi za kwetu, lazima nyumba yako itakuja kuvuja. Kwa hiyo hayo yote yanaendana pamoja na swala zima la paa la Aiden.
Twende kwenye ufanyaji wa kazi wenyewe.
Wakati hasa wa kupaua kwenyewe, kuhakikisha kwamba maji hayapiti pembeni mwa kuta. Pembeni mwa kuta kule mnafanya kitu gani wakati wa kupiga mbao? Je, kuna kuchimba kuta maeneo ambayo mabati yataingia au mnafanya vipi?
Unaweza ukafanya aina zote mbili, kwamba unaweza ukachimba maji yasiingie, lakini ukichimba bila kuweka chemical lazima maji yataingia. Kwa hiyo unaweza ukachimba maji yakaingia, au unaweza usichimbe maji yakaingia, lakini lengo ni kwamba tunataka watu wajifunze maji yasiingie ndani kwenye nyumba zao. Cha kwanza tunakata ule ukuta kwa kutumia mashine. Baada ya kukata ukuta, tunahakikisha ile inchi 4 ya bati inaingia kule ndani. Alafu panapigwa plasta kwa kutumia dawa nzuri. Nilishataja dawa nikasema lazima kuwe na Fitbond CPR, Sika Light na Sinroof. Baada ya yote hayo mwisho unakuja kupaka Sinroof ambayo ni hatua ya mwisho. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya kuzingatia zaidi kwenye upande wa paa.
Kemikali ni kitu ambacho kinaenda kinakuwa na expiry date, kinaisha muda wake, na nyumba inakuwepo miaka yote. Vipi mtu anaweza akategemea kemikali kama kigezo mojawapo cha kufanya nyumba yake isivuje? Hiyo garantii inakuwepo kwa muda gani?
Miaka 50 neti, na ndio waranti ya ile dawa.
Umesema mbao ni kitu cha muhimu sana. Kwa mfano hapa sasa tumeanza kupiga mbao. Ulalo wa paa hapa kuhakikisha kwamba maji yanatoka sasa ili yasiweze kurudi ndani.
Lazima paa lako liwe na nyuzi 90 na kuendelea. Ile Pythagoras yako isomeke kwamba urefu wa A na B utofautiane na C na A. Kwa hiyo mimi natoa ushauri mkubwa watafute wataalamu wa Aiden ambao wanajua kupaua mapaa ya Aiden kutumia chemical kuficha zile nyanja ambazo maji yanapenya. Itakuwa ni jambo jema na ni jambo sahihi sana.
Vipi kuhusiana na uwezo wa tofali kuhimili kupokea maji kwa kipindi chote cha maisha ya nyumba hii, alafu kikaendelea kubaki kuwa salama kwa muda wote huu?
Pale chini kwanza lazima kukae dawa. Nilisema mwanzo lazima tutumie Fitbond CPR, na ni dawa nzuri, ni dawa ambayo imekaa kama aina ya maziwa, lakini ni nzuri mno. Yenyewe kazi yake ni kuprotect maji yasinywee au yasipite kwenye tofali au kwenye mota ya tofali. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili, kuna dawa inaitwa Zypex. Zypex ni dawa ambayo unakuja kupaka juu ya tofali au juu ya zege ambayo umemwaga inapolala tofali kwa uimara zaidi. Hizo ndio dawa ambazo ndio dawa muhimu za kuweka sehemu hiyo.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tunaongelea kuhusiana na vitu vya kuzingatia unavyopaua paa ambalo halionekani, na tumeangalia kwa kiasi kikubwa matumizi ya kemikali kwenye ujenzi wa namna hii. Kemikali za ujenzi zinatumika sana kuhakikisha kwamba hiyo nyumba inaweza ikadumu kwa muda mrefu, lakini pia kuzilinda kuta zako ili zisiweze kuathirika na mvua pamoja na maji na baada ya muda kuota fungus. Na kwa kumalizia, mtaalam, kwenye swala zima la rangi, ni rangi gani sasa mtu anaweza akapaka kwenye nyumba za namna hii kwa nje ili kulinda kuta zake zisiweze kupata shida kwa muda mrefu?
Rangi zinazofaa kupaulia au kwenye matumizi ya baada ya kupaua ni rangi ambazo ni za plastiki. Nikizungumzia rangi za plastiki tunarudi pale pale kwenye chemical. Rangi za chemical ndio zinazofaa kupaulia sehemu kama hiyo. Na vinginevyo kutumia rangi nyingine hazitakusaidia chochote.
Huyo ni mtaalam Makito na ameweza kutuelezea vizuri kabisa hapa kuhusiana na faida nzuri kabisa za kutumia kemikali kwenye ujenzi wa nyumba za hidden roof ili uweze kupata nyumba iliyo bora. Hapa tuko kwenye site na kazi ya ujenzi inaendelea hapa kwa ajili ya kupiga kenchi, na kenchi hizi zinapigwa na mbao ambazo ni imara sana sana. Labda kwa kumalizia hapo, mtaalamu, wakati tunamalizia kipindi chetu, watazamaji wangependa kufahamu ni kwa kiwango gani sasa hizi kenchi zinapigwa kwa level ipi, yani ulalo wake unapishana vipi, na ni paa la aina gani mara nyingi huwa linafanikiwa kukaa katika eneo hili, ni corrugated, ni max cover au ni paa la aina gani ambalo linafaa zaidi?
Lazima paa lako liwe la nyuzi 90. Nyuzi 90 ya awali, alafu inaposhuka lishuke kwenye 0. Kwa hiyo ukitengeneza Pythagoras yako vizuri ndio inakuletea sasa kile ambacho unakihitaji sehemu ambayo una sehemu husika na sehemu ambayo unahitaji kwa maji yashuke. Na kule kule maji yanaposhuka bado pia yanaenda kushuka kwenye chemical kama tulivyosema mwanzo. Na paa ya Aiden ni paa la aina moja tu. Aiden ni Aiden tu.
Hakuna aina ya paa la aina hii kwa aina hii.
Mtazamaji, tunamalizia hapo na unaweza wewe ukatuandikia sasa maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Pia tembelea kwenye akaunti ya Instagram, andika EastAfricaTV, andika basilisa_John na uweze kutoa maoni yako kule kuhusiana na kipindi cha leo. Nikushukuru sana Makita, karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Asante sana, karibu. Asante sana na wewe, karibuni sana site, karibuni sana sana sana.
Asante sana. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, na leo tupo na mtaalamu mbunifu wa majengo, tupo na Musa Kisamo, mtaalamu kwenye kipindi chetu cha ujenzi. Tumekuwa naye kwa mara nyingine tena siku ya leo na anatuelezea kuhusiana na nyumba ni mazingira. Nyumba hii ilikuwa ni exclusive kwa mwaka huu 2021, mwishoni kabisa kwa mwaka 2020 tulionyesha ujenzi wa nyumba hii na finishing yake ilivyo, na leo tunaongelea kuhusiana na bustani ambayo imetengenezwa. Tunaangalia mazingira ya nje baada ya nyumba kukamilika. Mazingira ya nje yanaweza katengenezwa vipi kuibeba thamani ya nyumba ikaonekana ya kupendeza. Tuko na Musa Kisamo, atatuambia kama mbunifu, anachora, ana design, anasimamia, lakini pia ana wajibu wa kuhakikisha mazingira ya nje ya nyumba yanakuwa katika muonekano wa kisasa. Za kazi, hongera.
Mungu anasaidia sana. Asante sana.
Naona bado unapambana na site hii ikae vizuri.
Ya, ndo kazi zetu na ndo wajibu wetu.
Safi.
Ndio.
Tuko kwenye mada nzuri ya kuelimisha watu kuhusiana na ukishajenga nyumba na jinsi gani sasa muonekano wa nyumba wa nje, mandhari ya nje inaweza ikabeba thamani ya nyumba yako.
Ndio. Yeah. Ndio. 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 Ndio.
Kwamba nyumba ni nzuri, lakini je, inabebwa na mazingira gani ya nje?
Ndio. Yeah.
Tuambie kwanza, unapoyapangilia mazingira ya nje ni vitu gani hasa unazingatia?
Yeah, haitapendeza kama utatengeneza nyumba, nyumba itaonekana nzuri, ndani nzuri, alafu nje kusiendane na ndani, itaboa. Inatakiwa mtu akiingia ndani au hata wewe mwenyewe mwenye nyumba ukiingia ndani ya fence, mazingira ambayo unayoyakuta ya kupelekea taarifa kwamba kama nje mazingira yako hivi, inawezekana ndani ni zaidi ya hivi, kwa sababu watu wengi wanafeli kutengeneza mazingira mazuri ya kwenye kiwanja. Nikisema kwenye kiwanja maana namaanisha plot ile, kwamba unakuta nyumba inatengenezwa nzuri, ndani nje safi, lakini unakuta mazingira ya nje kwa maana ya garden inakuwa either haipo au hakuna utaratibu wowote ambao unaonyesha kwamba hapa kuna kitu fulani kimedesigniwa. Kwa hiyo unapo design kwa maana landscape nzuri na garden nzuri, ina reflect uzuri wa nyumba kwa ndani.
Wow. Na kwa muonekano sasa wa hapa nje, kwa ukubwa wa kiwanja, ni vitu gani ambavyo sasa umevidesign? Kwa sababu kiwanja chenyewe kwanza kikoje na kimekupa yani mwinuko wa aina gani kupata muonekano wa kisasa?
Ya, umezungumza kitu kizuri. Vitu ambavyo vya kuzingatia ambapo wakati unatengeneza mazingira kwa maana landscape and garden kwenye nyumba yoyote. Kwanza unaangalia nature ya plot jinsi ilivyo. Nature ya plot kwa maana hiyo plot asili yake iko vipi? Iko tambarare au ina muinuko? Kuna kitu ambacho watu wanakosea wengi. Unakuta plot ipo kwenye muinuko, kwenye slope. Alafu mtu analazimisha kukilevel kile kiwanja kwa maana ya kutengeneza landscape na ili apate garden. Hiyo ni makosa. Design nzuri ya nyumba inatakiwa una design landscape ili upate garden ambayo inaendana na jinsi mwanguko wa kiwanja chako jinsi kilivyo. Hiyo ndio unapata landscape nzuri. Lakini unapolazimisha kwamba niweke level kiwanja kiwe tambarare ili uweze kutengeneza landscape pale, utafeli kwa sababu kuna mahali ambapo utashindwa kuendana na ile nyumba jinsi ilivyo. Lakini utakapokwenda na zile zile slope jinsi zilivyo, ukaenda nayo landscape vile vile, Utapata kitu kizuri sana ambacho kitavutia kwenye hilo eneo la kiwanja chako.
Ili eneo hapa umeweza kupata maeneo mangapi kuizunguka nyumba na ambayo umeweka vitu gani?
Aha. Yeah. Aha. Mimi kwanza nilichokitaka kwenye hii nyumba nilifanya hivi. Kutokana na kiwanja kilivyo, nilitaka nikigawanye katika maeneo makuu mawili. Kwanza nilitaka kuwa kuna main garden, alafu na garden nyingine ambayo ni ndogo. Garden ambayo ni ndogo nilikuwa nataka iwe karibu na nyumba, kwa maana ya kwamba ni garden ndogo ambayo mtu unaweza ukatoka kwenye nyumba ukapumzika maeneo hayo karibu na nyumba. Lakini garden kubwa nilikuwa nataka kwa maana ya kwamba kuna garden kubwa ambayo kama una watu wengi kuanzia 10, 15 mnakaa kwenye ile garden kubwa, mna enjoy kwa sababu ya nafasi kubwa. Kwa hiyo nilitaka kuwe tuna garden mbili. Moja ambayo iko karibu na nyumba ambayo ni ndogo, watu wawili watatu wanaweza kukaa. Hutembei sana. Lakini nyingine ili kama kuna function watu ni wengi 10, 15 na kuendelea waweze kukaa pale. Lakini pia nilitaka ni divide pia, nilitaka niigawanye kwamba mtu akiingia getini upande mmoja ambao wenye nyumba kuna garden na upande mwingine kuna garden moja kwa moja ambayo hiyo garden iko karibu na servant court. Kwa hiyo mimi nilitaka katikati ndio iwe sehemu ambayo play area, parking, katika pembeni ndio kuna garden. Ndio kitu ambacho nilikuwa nimekifikiria kufanya hicho.
Umetengeneza aina gani ya garden, lakini pia umeweka miti vitu gani ambavyo vinaijenga sasa hii garden ionekane ya kupendeza, na ukoka umepanda wa aina gani?
Ya, kama unavyosema kwamba unapotengeneza landscape, lazima katika landscape yako hiyo ufikirie kwamba hiyo garden utaiweka ya aina gani na muonekano upi. Of course kwenye bustani yoyote lazima kuna maua, na kwenye bustani yoyote lazima kuna nini, ukoka. Although wengine hawaweki ukoka, wanaweka tu either maua au miti yenye maua. Lakini mimi nilikuwa nataka iwe ni bustani kwa ajili ya kupumzikia, ndio maana nikaweka ukoka, ambao ukoka ni Canadian. Ndio ukoka mzuri sana kwenye garden. Lakini kitu ambacho nilikuwa nimekitaka sana kwenye bustani yangu hii, kwenye landscape pamoja na bustani yangu, nilitaka pamoja na kuwa na ukoka, pamoja na kuwa na ukoka, pamoja na kwamba kuna maua, nilitaka pia kuwa kuna miti ya kivuli, lakini miti ya matunda. Kwa sababu unapotengeneza miti ya matunda unapata vitu viwili kwa wakati mmoja. Unapata matunda lakini unapata kivuli. Lakini pia mti wa matunda unapokuwa mfano labda mwembe, pamoja na kwamba unapata kivuli, lakini pia wakati wa msimu wa maembe, yakizaa maembe, ule mti wa maembe pamoja kwamba unapata pia maembe, lakini inageuka inakuwa kama kivutio pia. Nadhani umeshawahi kuona kitu kama hicho. Uta katikati ya bustani kuna maua, kuna ukoka, lakini kuna mti wenye matunda. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi mara nyingi huwa nafikiria hivyo.
Kwa upande sasa wa finishing yenyewe, kwa sababu garden nyingi zinakuwa na muonekano wa pembeni kuzunguka eneo, watu wanatengeneza magogo, watu umefikiria kuweka finishing ya aina gani eneo hili?
Ya, mimi kitu ambacho nilikuwa nataka nifanye hivi. Mimi sio muumini wa kutengeneza vitu ambavyo ni vya permanent. Kwa mfano, unapoweka gogo, hiyo nyumba itakuwa miaka yote ina muonekano wa magogo magogo tu. Yaani inaweza hata miaka 5, 6 iko imekaa kimagogo magogo. Kwa hiyo unakuta nyumba haina mabadiliko, au unakuta bustani haina mabadiliko. Mimi nitapiga rangi. Kuna aina ya rangi ambayo hata mvua ikinyesha yenyewe iko maridadi tu hata miaka miwili mitatu. Kwa hiyo kwa nini nataka nipake rangi? Nataka nipake rangi kwa sababu nataka nyumba yangu kila nikitaka kuibadilisha labda baada ya miaka miwili iweze kubadilika. Leo unakuta kuna rangi ya pinki, kesho unakuta kuna nyeusi, kuna grey. Niwe na fursa hiyo. Lakini unapoweka magogo ina maana kila siku itaonekana ni magogo tu. Kwa hiyo mimi sio muumini sana wa vitu vya permanent. Mimi napenda vitu ambavyo unaweza ukabadilisha pale ambapo unataka ubadilishe labda bustani yako iwe na muonekano mwingine. Kwa hiyo mimi nitapaka rangi.
Hizi ni tofali au ni tile?
Hizi ni decoration tu ambazo tunazitumia mara nyingi kwenye nyumba kwa nje, nyumba yenyewe tunatumia kwa nje. Sasa mimi nikaamua nizipige kwenye hii kijiukuta ambacho nitengeneza kwenye garden hapa ili iendane na kwenye plinth ya nyumba kule. Kwa hiyo ni ubunifu tu, mtu unaangalia kwamba nikifanya kile kitaonekana vipi na hiki huku kitaonekana vipi. Hii ni artificial stone, ni mfumo wa tiles ambao unatengenezwa, ambao tunanunua kwa watengenezaji.
Sasa ukiangalia muonekano jinsi ilivyo ni kama jiwe kwa sababu liko rough rough. Kwa hiyo inategemea na molding gani wewe utakayoipenda. Sasa mimi molding ambayo nilitaka muonekano wa hii, nilipenda hii ili ionekane kama ina magamba magamba. Kwa sababu nilitaka niweke kwenye nyumba kama ulivyoona kule, lakini pia nilikuwa nataka niweke kwenye vijiukuta vyangu ambavyo nimetengeneza hii kama gauge, kama kizuizi cha hii bustani yangu. Kwa hiyo niliona kabisa kwa sababu hii ni bustani na hii kama magamba magamba yataendana na nilichokuwa nakitaka. Yeah. Kwa hiyo haya ni material ambayo yanauzwa, watu hawayatumii sana, labda ni kwa sababu hawana habari nayo, lakini nashauri watu watumie vitu kama hivi. Yaani tuwe tuna tabia ya kufunguka zaidi material kama haya. Yes.
Safi.
Yeah.
Mtazamaji, tunaongelea kuhusiana na mada nzuri sana kuhusiana na mandhari ya nje au mazingira ya nje, kuhakikisha kwamba yanaonekana vipi katika muonekano wa nyumba. Ya leo ilikuwa fahari ya nyumba, na tumeweza kuangalia ni jinsi gani basi unaweza ukapendezesha nyumba yako kwa kuwa na maua mazuri, kuwa na landscape nzuri, lakini pia kutumia wataalamu ili waweze kukudesignia eneo lako, kukutengenezea eneo lako lionekane ambalo ni la kisasa, lakini pia upate kitu cha kupendeza. Nikushukuru sana Musa, na karibu sana kwenye sehemu yetu ya fahari ya nyumba wakati mwingine.
Okay. Shukran sana. Asante sana.
Asante sana mtazamaji, tutakuwa na Musa tena wakati mwingine akituelezea kuhusiana na uzio kwenye hii nyumba. Unajua uzio una nafasi kubwa sana katika ujenzi wa nyumba. Tutaweza kuangalia huu uzio uliodisainiwa hapa ni uzio wa aina gani, umejengwa vipi, na wewe upate kitu unapojenga nyumba yako sasa hivi uweze kuona ni vitu gani unaweza ukafanya unapotaka kujenga nyumba yako uweze kutengeneza uzio mzuri kama huu hapa. Mambo yote hayo wiki ijayo tutakuwa tena hapa tukielezea kuhusiana na vitu kama hivi. Asante sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha leo. Tumeweza kujifunza vitu vizuri sana. Sehemu yetu ya kwanza ya site tumeongelea kuhusiana na jinsi ya kupaua nyumba ambayo paa lake limeweza kujificha, na tumeweza kuona vitu vya kuzingatia unapopaua nyumba kama hiyo ili nyumba yako isiweze kuvuja. Kwenye fahari ya nyumba tulikuwa na mtaalamu hapa Musa Kisamo, tumeweza kuelezea kuhusiana na jinsi gani basi unaweza uka design au ukatengeneza mazingira ya nje yako yakapendeza kuendana na nyumba yako. Hayo ndio mambo mazuri ambayo tumeweza kujifunza katika siku ya leo. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Tutaongelea ni jinsi gani unaweza ukajenga uzio wa kisasa. Uzio wa kisasa unatakiwa uweje, una sifa zipi? Tutakuwa hapa na mtaalam, na pia tutaongelea aina ya maua ambayo unaweza ukayachagua kwa ajili ya kupanda kwenye bustani yako. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi wiki ijayo. Nakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa EastAfricaTV. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Nakutakia siku njema.